Sheikh Shafii, mmoja kati ya mashehe ambao wana heshima kubwa sana katika taifa letu la Tanzania. Kubwa zaidi ni kuelekea katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Nikaona nije nizungumze na Sheikh Shafii kuzungumza na wale ambao wataenda kuingia katika fungo la mwezi mtukufu wa Ramadhani. Sheikh, asalamu alaykum.
Wa salamu warahmatullahi wabarakatuh. Habari gani bwana?
Wema.
Nashukuru Mungu sijambo, umenikimbia sana.
Watanzania walikumisi sana.
Asante bwana. Nashukuru Watanzania wananipenda sana. Najua bwana Bato, siku zote ukisimama Mungu anataka nini, unaishi vizuri sana. Yaani siku zote simama kwenye ukweli tu kwamba Mungu anataka nini, Mtume kafundisha nini, tufanye nini, yaani tuseme nini kitu cha kweli. Basi siku zote ukweli huwa haujifichi, utakuja mbele, utadhihirika tu.
Ukinyooka utapendwa, ukiwa kona kona utachukiwa.
Watu watakupenda tu ukinyoka, utachukiwa na watu watakuona we ni mtu wa staili fulani tu, mtu wa maslahi tu.
Kwa nini Sheikh Shafii umekuwa ni shehe ambaye unaonekana wa tofauti tofauti na labda pengine na wengi ambao wanawazungumzia watumishi wengine wa kidini, hata kwenye upande wa dini ya Kikristo, sio kwenye Uislamu tu?
Mimi na utofauti kwa sababu mimi napenda kusema ule ukweli, hata kama jambo Bato nitalifanya mimi mwenyewe baya, lisiwe sababu ya kusema jambo hili zuri. Mimi hata nikifanya jambo baya, lakini nitasema jambo hili baya. Kwa hiyo mimi napenda kusimama kwenye ukweli ulivyo, hata kama nikiwa na makosa mimi hilo jambo nimelitenda mwenyewe, lakini ipo siku nitakubali ukweli wake ndio huu. Kwa hiyo mara nyingi mimi kusimama kwangu katika njia kunyoka, ndipo naona baadhi ya watu wanapenda sana mimi ninachokisema na kukisikiliza, kwa sababu mimi nataka Mungu anatufundisha nini, Mtume kasema nini, na kile tulichokubaliana kukifanya basi tukifanye, asipatikane mmoja akakipindisha kile. Kwa hiyo hapo mimi ndo ninaposimamaga siku zote katika maisha yangu.
Unadhani kwamba kwa sababu kuna wapo viongozi wa kidini ambao wanaogopa wakinyooka sana, kuna namna watajipunguzia ukaribu wao na watu fulani. Kwa upande wako, kwa kunyooka kwako, kuna watu wamepungua kwako?
Mi watu wakipungua ni wale ambao wanadhani nitatetea maslahi yao. Mtu anayedhani kwamba mimi nitatetea maslahi yake, huyo ndo ataniona mimi nimepungua. Lakini yule anayefikiria kwamba tutatetea maslahi yetu wote, sio ya mtu binafsi, ya wetu wote, huyu bado mimi naye kabisa kabisa. Na unajua siku zote kwenye haki utatengwa, kwenye haki utatengwa. Lakini Mungu katika Qur'an anasema semeni haki japo inauma, wala msimuogope yote katika kusema haki, niogopeni mimi. Hata ukisoma kwenye Biblia Yesu anasema msiwaogope wale ambao wawezao kuwa nafsi tu, kuwa mwili tu. Muogopeni yule ambaye anaweza kuwa mwili na nafsi yake yote akaiua, mwili na roho. Kwa hiyo mahala ambapo tunatakiwa tusimame sote sisi Bato tumeumbwa na Mungu. Hakuna aliyetengeneza katika dunia. Mungu katuumba. Na bahati mbaya zaidi kwamba maisha yetu mafupi sana, tutaenda kuulizwa mbele ya Mungu kile tulichokisimamia katika dunia. Kwa hiyo watu wakae na kutafakari kwamba hatutoishi miaka mingi duniani, lakini tujue kuna maisha baada ya maisha haya, ila hayana pa kuyatafuta isipokuwa hapa katika dunia. Miaka 60 70 utakayoishi hii, ukawadhulumu watu, ukafanya hivi ukafanya hivi, ukajua kuna miaka ambayo ya milele haina hesabu, tutaenda kuulizwa haya tuliyoyafanya katika dunia. Ni heri niondoke katika duniani Mungu kaniridhia, kuliko kuondoka duniani kumkasirisha Mungu na kuridhiwa na wanadamu. Huo ndo msimamo wangu.
Kuna kasumba ambao sasa hivi watu wanazungumza, kupita kubwa, wanaonekana kama mashehe ni watu ambao mnapokea bahasha. Kwa bahasha nadhani utakuwa unaelewa. Hii unaisikia, na kwa upande wako ukisikia mnahusishwa hivyo kwamba watu wa bahasha, wa kupenda hela hivi, hii vipi?
Sijui watu wamefikiria nini, lakini neno baya sana kutuambia mashehe hilo. Sijui, lakini bwana kuna maneno yanasemwa, jambo likisemwa lipo, eh? Kama halipo linakuja, sio? Sijui watu wamezingatia nini kwamba sisi tunapewa bahasha. Sijajua kiukweli wanatutokana. Na kiukweli kwamba jambo ambalo mimi linaniuma sana kuambiwa kwamba sisi tunapewa bahasha, tunapewa hela, tunafanyaje? Tunataka hela. Mimi binafsi hela ninataka sana, lakini mimi nataka na hela katika jambo ambalo lina maslahi ya kwetu wote. Nataka hela katika jambo ambalo litasimamia katika ukweli. Napenda pesa katika jambo ambalo litasimama katika sote tuwe kitu Kimoja, ukinipa pesa siwezi kukataa, lakini usinipe pesa kwa kunihonga, labda niseme kitu fulani. Unajua Bato, unaweza kusema jambo nafsi ikakuuma kweli, yani ili jambo nalisema lakini nafsi inaniuma sana. Mimi hapana, tusifikie huko, tusifikie huko huko. Sijui umenisikia Bato, tusifikie na wasituite majina hayo mabaya. Unajua jina baya kwamba sisi watu kuna mtu mmoja akasema hawa mashehe watu wa ubwabwa tu. Atuambia sisi watu wa ubwabwa tu. Maana anaona sisi maisha yetu yote ubwabwa tu ndo tunaika mbele. Tukisikia mahala kuna ubwabwa sisi tushafika zamani kwamba sisi watu wa mpunga mpunga tu. Hapana, wasituite jina hilo. Wasiite. Na sisi mashehe kama
Unadhani kwa nini imekuja? Unadhani kwa nini imekuja hivi?
watu wa ubwabwa tutoke kidogo bwana. Kama tuna hivyo tunachukua bahasha tunafanyaje tutoke kidogo eh? Kuchukua bahasha sio dhambi, lakini katika kutetea jambo la kweli. Mi Bato nafikiria sana siku ya kufa. Nafikiria sana siku ya kufa. Nafikiria sana kusimamishwa siku ya Kiyama katika uwanja mmoja. Nafikiria sana kuulizwa duniani ulifanya nini. Kitu ambacho kila mtu katika sisi akifikirie kwamba ipo siku katika uwanja tutasimamishwa, halafu tutaulizwa duniani wewe ulifanya nini? Yaani ukiwa na cheo utaulizwa, ukiwa maskini utaulizwa, ukiwa na pesa utaulizwa, ukiwa huna pesa utaulizwa. Yaani vyovyote utakavyokuwa lazima tusimame siku ya Kiyama. Siku ambayo watu tutasimamishwa uwanja mmoja, kisha Mungu ndo atakuwa hakimu siku hiyo. Hapa watu watalipwa kutokana na walioyafanya duniani. Sasa ukiishi duniani katika misingi isiyokuwa bora, ukaishi duniani kwa kutaka wewe tu, alafu wenzio wasipate, ukaishi duniani kwa husda, fitna, dhulma, kupiga watu, kuua watu, kufanyaje, jua hii sio sehemu ya mwisho Bato, hii sio sehemu. Ndio maana Mzee Mwinyi mwisho mwisho wa maneno yake alizungumza maneno mazito, akasema dunia ni hadithi tu, kuwa hadithi iliyo njema. Sitaki niondoke nimeweka mazonge mazonge, naendaje kukutana na Mungu wangu? Kwa hiyo kila mtu Bato afikirie namna atakavyokutana na Mungu wake. Lakini kuna maisha, achana na haya miaka 60 70, kuna maisha ambayo hayotokatika, lakini tunayatafuta katika dunia. Bato, ukiangalia sana dunia utaiona kwamba wewe unatakiwa sana usimame katika ukweli na haki na uadilifu. Utaiona tu kwa sababu haina maisha ya kudumu dunia. Dunia haina maisha ya kudumu. Maisha duniani ni sio ya kudumu. Nchi hii Nyerere hayupo, Mzee Mwinyi hayupo, sio? Mkapa hayupo. Hawa ni marais waliofuatana. Alianza nchi kuchukua Nyerere, kamaliza muda wake, kaondoka, kaacha urais na kaondoka duniani, kaiacha, sio? Hivi alipo ajui hata Tanzania ikoje huko. Anapambana na ya kwake aliyoyafanya duniani. Anaulizwa uongozi wako ulifanya nini? Lakini alikuja kufata Mwinyi, sio? Hayupo naye Mwinyi, kashaiacha dunia. Ana ya kwake huko, naye anaulizwa huko. Bwana wewe ulikuwa kiongozi, tuambie ulifanya nini, ulifanya nini? Sawa. Watatu alitawala Mkapa nadhani, sio? Hayupo.
Anapambana na kwake.
Anapambana na ya kwake, sio? Na Mkapa katika kitabu chake maneno ya mwisho anayojutia anasema anajuta sana mauaji yaliyofanyika Pemba kule wakati wa utawala wake. Kwa nini? Anajuta, anaona hakufanya kile kitu, hakikuwa nini sahihi, angetumia njia yoyote kwa ajili ya kuliepusha lile jambo, lakini naye anayapambana na ya kwake. Magufuli naye anapambana na ya kwake. Dunia akashaiacha. Ubabe sijui nini, hakuna chochote katika dunia ameacha, anakwenda. Sawa. Na yoyote anayeshika madaraka, awe mkuu wa mkoa, awe ajue na yeye ipo siku na yeye atakwenda wapi? Makaburini. Tazama bungeni juzi juzi kuna madada fulani hivi wabunge wale wa CCM sijui wale. Hata bunge hawakulifaidi, sio? Wamekufa. Hawakulifaidi bunge wale. Hata hizo pesa hawajawahi kupata ambazo walizipigania wakazipate, wamekufa. Kwa nini? Sio hiari yao. Haya maisha yetu Bato ni maisha ya siku yoyote kuyaacha na kwenda kukutanishwa na Mola wetu. Na ukifa hurudi tena, huku yashapotea yako. Kwa hiyo utabaki we kuulizwa Bato, nini ulifanya duniani kwa ajili ya Mungu wako. Mimi naogopa sana Bato.
Hiyo ni kwamba watu wanapokuwa katika nafasi huku duniani Basi wajitahidi kufanya haki, kwa sababu ipo siku hawatakuwepo, wataenda kuulizwa waliyofanya.
Na wewe walioyafanya. Alafu bahati mbaya kuna adhabu.
Unadhani kwamba watu wakipata nafasi kubwa za uongozi kuna kujisahau na kuona kwamba yeye ndio tayari kamaliza?
Kujisahau manake kupo, ndio maana tumeitwa wanadamu. Mwanadamu ni neno la Kiarabu al-insan, ndio anaitwa mwanadamu. Na ameitwa al-insanu kwa sababu mwingi wa kusahau, anahitaji kukumbushwa. Lakini anakubali kukumbushwa? Hilo ndio jawabu. Mimi Shafi nikisema wewe umekosea mkuu wa mkoa, wewe utakubali kwamba umekosea au utanitafuta? Kwamba mazali una uwezo una nini, ukasema ah, ngoja nidili naye huyu ananipotezea wakati, ukaamua kunitoa kafara au ukaniamua kuniua. Unakubali kukumbushwa? Kwa hiyo desturi ya mwanadamu kukubali kukumbushwa, kwa sababu hakuna mwanadamu aliyekamilika asiyekuwa na usaulifu. Kila mwanadamu ana usaulifu. Mimi Shafi sio kama nimekamilika, na mimi nina yangu kibao hapo ambayo nalalia na Mungu wangu. Nasema na Mungu, ya Rabbi, mimi nimefanya madhambi, nimefanya moja mbili. Nakaa namwambia Mungu, nimefanya ili mengine kwa kujua, mengine kwa kutokujua, lakini ya Rabbi nakuomba nisamehe. Naamini kuna siku nitakutanishwa na wewe Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo wewe ukiwa na madaraka unakubali tukukumbushe, au tukikukumbusha ni kosa ambalo sisi tunalolifanya? Lakini wewe mwanadamu una kanuni ya kusahau, sisi tuna haja ya kukukumbusha. Huu mwendo unaokwenda nao sio mwendo sasa. Sasa katika kukukumbusha kuna mawili. Kuna watu wataokutakia kheri wakukumbushe ili ukae sawa, na kuna watu watakwambia unapatia ili uendelee kufanyaje? Kupotea. Kwa hiyo akili sasa kichwani mwako. Mimi naweza nikakusifia, mimi Bato nikikuona unakosea nitakwambia. Lakini wapo watu Bato ukiwa na maslahi na mtu, wewe ndio unatoa yale maslahi, mara nyingi huwa ukosei, eh? Hata kwa wale watu unawasaidia wale hawakuoni wewe kukosea, na hata ukikosea wanaogopa kukwambia kwa sababu kuna kitu watafanyaje, watakikosa.
Wanaogopa kukwambia, akisema atakosa,
Kwa hiyo sasa wanakujaza, wewe unapatia tu, wewe sio mchezo bwana, wewe ndio, lakini wewe unakosea, maskini ya Mungu. Hawa wanakupoteza.
ndio wanaupiga mwingi
Wanakupoteza hawa sasa. Sasa nini tufanye? Maanake tukubali kwamba kuna mahala tumefanya moja mbili tatu, sisi ni wanadamu Bato. Maisha duniani sio maisha ya kulinga. Bato leo ukichukua picha uliopiga mwaka 2000, kila mtu afanye ili tutoe kama homework wanaotusikiliza, kila mtu ajaribu kuchukua picha yake aliyopiga mwaka 2000, alafu aibandike ukutani ile picha. Kisha achukue kioo ambacho akijitazama anajiona, kile kioo nacho akiweke ukutani. Hebu atazame sura yake ya 2000 na 2025 zitakuwaje Bato?
tofauti.
Kwa nini ziwe tofauti na wewe mtu mmoja?
So unakuwa siku zinaenda
Unakuwa siku zinaenda na utakwenda wapi? Kaburini. Sasa kaburini ukishaenda, utaenda kukutanishwa na Mola wako kwamba namna gani ulivyofanya katika dunia. Kwa malhayatu dunia illa mataul ghurur, dunia si chochote, ni starehe za udanganyifu ambazo hazina faida yoyote. Niwaombe mimi nirudi kwenye mstari, Bato rudi kwenye mstari, viongozi nao warudi katika mstari. Huruma itawale. Huruma nini? Itawale, kwa kumuogopa Mungu kwamba ipo siku Mungu atafanyaje? Ataniuliza. Miaka yetu Bato ni 60, 70, tunarudi kwa Mungu. Kama una 59 unacheza na mmoja, kama una 60 uko kwenye danger zone, saa yoyote ile utaondoka. Ni hivyo tu Bato, mimi niwasihi.
Ni hivyo.